Hali si hali katika kaunti ya Kisumu, kwani wafanyikazi wa kaunti wanatarajiwa kukongamana nje ya afisi ya gavana Profesa Anyang' Nyongo, huku viongozi wao wakitarajiwa kuitisha kikao na gavana ili kubaini mkondo wa kuchukua ama hatua ya kuchukua baada ya kufahamika kwamba mishahara yao imecheleweshwa. Laura Otieno, nafikiri pengine umeweza kusikia hisia za wafanyikazi, ghadhabu yao walionayo, pengine utuarifu zaidi kuhusiana na hatua hii ya wao kutaka kukongamana nje ya afisi ya gavana.
Naam, Nimrod, ni kweli na walikuwa wameahidi kwamba watafanya kongamano hapa nje ya ofisi za gavana ambapo tulipo, lakini ni kama walibadilisha nia na sasa ni viongozi wao pekee ambao wameweza kuwasili mahali hapa, na kwa sasa wapo katika mkutano na katibu wa kaunti ambaye wanafaa kushauriana kuhusiana na mzozo wa ugavi wa fedha, manake wanasema kuwa hawatofika kazini iwapo mishahara yao haitolipwa. Na wiki iliyopita pia tuliweza kuona viongozi hao wakijaribu kuwahamasisha wafanyikazi hao kwamba wasusie kazi kuanzia leo hadi wakati ambapo mishahara yao italipwa. Na katika pitapita zetu tumeweza kufika katika baadhi ya sehemu ambazo wafanyikazi wa kaunti wao wanatoa huduma, ikiwemo katika hospitali, wale pia ambao walio na jukumu ya kukata tikiti ya kuegesha magari, na kufikia sasa hatujaona shughuli zozote zikiendelea, manake hospitalini wauguzi hawapo, na pia wale ambao wana kazi ya kuweza kukata tikiti hawajafika barabarani. Wale ambao pia huwa wamepewa kazi ya kufagia barabara ili kuweza kuondoa uchafu katika mji wa Kisumu pia hawajafika kazini. Kwa hivyo kufikia leo ama kufikia sasa tumeweza kushuhudia kususiwa kwa kazi na wafanyikazi wa kaunti na pia afisi za kaunti mahali tulipo tumeweza kuzunguka ndani na tunaweza kuhakikisha kwamba baadhi ya wafanyikazi hawajafika na wale waliofika hawatoi huduma zozote. Maanake hapa mahali tulipo, kama mpiga picha wangu angeweza kuwaonyesha, ni mahali ambapo huwa watu wamefurika ambao wanatafuta huduma mbalimbali kutoka ofisi za kaunti, lakini kufikia leo asubuhi wameweza kurudishwa, manake wamekosa huduma hizo katika jumba hili la Prosperity ambapo ndipo gavana anaketi, naibu wake na pia baadhi ya wafanyikazi wa kaunti. Lakini kufikia sasa tunachosubiri ni wakati ambapo viongozi hao wa muungano wa wafanyikazi wa kaunti wataweza kutoka katika mkutano wa faragha na katibu wa kaunti ili waweze kutupa pengine wasia ambao wameweza kutoka nao kule ndani na yale ambao wataweza kuwaeleza wafanyikazi wao ambao wanasema kwamba hali imekuwa si hali, manake hata kuweza kuchukua mikopo katika benki imekuwa matatizo. Kuna baadhi ya muungano ya wafanyikazi hao ambao wanasema kuwa matatizo si mishahara peke yake, ila pia kulipwa kwa baadhi ya fedha kama zile za fedha ya bima ya afya hazijaweza kuwa zikilipwa. Kwa hivyo ni matatizo. Tuna pia katika kaunti ya Kisumu pia tumeweza kuarifiwa kuwa yule waziri wa fedha ameweza kutupiliwa mbali. Kwa hivyo hata wakati ambapo mzozo wenyewe utaweza kukamilishwa, basi kaunti ya Kisumu itakuwa na jukumu lingine la kuweza kutafuta yule ambaye ataweza kushikilia ile wizara ya fedha, manake kumekuwa na msukosuko ambapo mpaka kufikia sasa bajeti ya kaunti hii haijaweza kupitishwa licha ya kuwa na mzozo huo. Pia kumekuwa na mzozo wa kindani hapa katika kaunti ya Kisumu. Kwa hivyo kaunti ya Kisumu tunaweza kusema kuwa inakatwa na kisu ambayo ina makali pande mbili, manake ikiwa mzozo wenyewe wa ugavi wa kaunti mgao wa fedha kwa kaunti itaweza kumalizika, basi itawabidi pia kuweza kuzingatia hali ilivyo katika masuala ya bajeti na kuweza kutafuta waziri mwingine wa fedha. Nimrod.